Yes, kawaida huwaga tunafanya interview na baadhi ya wasanii, na kama unavyojua Bongo5 ni kitu media ambayo imesapotiana na wasanii tangia kitambo sana. Enzi wanafanya mziki ule mziki mkali akina MB DOGG, akina Spark, akina nane, tulikuwa nao tunafanya nao kazi sana, na kwa bahati nzuri leo tumekutana na mkongwe legend wa Bongo Flava, mtu ambaye ameacha alama kwenye mziki wa Bongo Flava, MB DOGG. Na MB DOGG leo nahisi kutakuwa na story nyingi sana, ila hatutaki kuzimaliza, nataka tu tuongee kidogo baadhi tu ya vitu vichache ambavyo huvifahamu, alafu stori zingine zitaendelea siku nyingine. Bwana ni Elmando all the way from Bongo5, karibu kwa ajili ya kufuatilia mahojiano yetu. My brother, heshima yako.
Oi, oi. Bwana, nashukuru kwa hilo. Mambo vipi?
Esa, mambo poa sana, karibu sana Bongo 5 bwana.
Bwana, asante bwana Bongo 5. Ujue nimefurahi sana kusikia hili neno Bongo 5. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao huwa nakaaga ni katika mawazo yangu huwa naiwaza hii kampuni ya Bongo 5. Watu hawa unajua online kitambo sana. Alafu michakato yangu mingi naona nayo Bongo 5. Ikitizama bwana audio zangu nenda bwana waliweka Bongo 5, nasema hawa ndugu zangu natafuta time ya kwenda kuwafuata waangalie hii video yangu mimi na mchakato wangu wa kurudi kwenye mambo hayo wanaofanyaje, kwa sababu inaonekana hii ni familia yangu, lakini inaonekana kama niko nyuma nayo. Sasa either tutajua huko huko nikifika, kwa sababu leo tumekutana, tukimaliza hapa tutajua tunafanyaje.
Kabisa kabisa my brother. Mimi naamini hakuna kitakachoharibika.
Mimi naamini hivyo pia, kwa sababu hakuna vita.
Yeah, kabisa.
Yeah, kuna vita
Sawa, kitambo mzee.
kweli, long time, long time.
Harakati ilikuwa nakupigia simu, mara niko Shinyanga, mara niko wapi, harakati zilikuwa nyingi sana, mara Mtwara, mara wapi.
Mishemishe, unajua mishemishe town, ukishakuwa dadi tena kwenye familia lazima uwe na movement. Alafu kwa sababu mziki kidogo huku zilikuwa zilii, lakini kule kwa ndugu zetu sisi bado zinalia masikioni, hawezi kukaa bila kutuona. Yani ndio hivyo, huwa tunakwendaga bip, tunaweka tunapata milioni 2 milioni 3 tunaishi hivyo yani, yeah.
Wengi nahisi walikuwa wanatamani kukuona na leo wamekutana na wewe. Mimi nataka kitu ambacho ulikuwa unawaza, yani siku naonana na mashabiki zangu, cha kwanza kuambia ni kitu fulani. Mimi nataka kujua kitu gani ambacho waga unawaza siku nikionana nawaambia.
Yani kitu ninachokiwaza nawaza namna gani huu mtandao wa kijamii inaweza kuvamia, afu siku moja nikaona kama siku moja inakuwa kama 11. Unajua hii hao mashabiki sijajua wanafanyaje, au hao watu wangu sijui wanafanyaje, kwa sababu naonaga watoto siku hizi wanaekaga usiku asubuhi kama pamenuka. Hii kitu inanila sana akili, inakuwaje hata kapicha fulani. Sasa nitaka niwaambie bwana, na sisi tunataka tuje, lakini je, tutafanyaje ili tuweke usiku asubuhi kueni kila mtu ana taarifa za Dogimani kwamba Dogimani huyu hapa anakunywa chai kama wao, kama walikuwa wanakunywa chai na picha zao, na sisi tunakunywa chai bwana, ndio hivyo tunataka tuje kwenye tasnia, tunajipangaje, mtafanyaje? Yani ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nataka wajue, yani tunasapotiana vipi hapa ili tuweze kufanya ule mziki ambao wao walikuwa wanausikia before na ukawajenga katika imani. Kuna watu wengine mpaka leo ujue hawaelewi, unakutana nao wananiambia bwana, da mwanangu, mziki mlikuwa mnafanya nyinyi. Nikamwambia mbona watu wanaliza sana sasa hivi zinalia? Akaniambia kweli wanapiga nini, lakini da hakuna, yani ile vile mlikuwa mnafanya, hebu fanya tena. Naona kumbe nafasi tunayo, lakini kinachotumiza ni hicho. Sasa nyinyi Bongo 5 pia nafikiri mtakuwa mnajua, mtaangalia safari hii, yani mimi mashati suruali bwana, twende natoka hivi, wekeni hapo hivyo yani.
Okay, sawa. Hizi changamoto, tatizo lilianzaje? Uliamua wewe kukaa bap, ngoja nitulie kwanza, au uliona kuna baadhi ya mabadiliko ambao ulitafuta muda wa kuyakava?
Ano, yani kuna ujue binadamu kama binadamu ameumbiwa vitu vingi sana na Mungu. Kuna kusimama na kuanguka, kuna kulala na kuamka, kuna usiku mchana. Yani vitu vyote Mungu aliviseti kwenye set. Yani kunyamaza ni sehemu, kwa sababu hakuna mtu ambaye atasimama milele. Umeona bana? Alafu kupumzika pia kupo, kichoko inabidi upumzike, lakini pia kuna mitihani. Mitihani inakuja kwa staili nyingi sana kwa binadamu. Unaweza kuwa kama mitihani ya maisha tu ya kawaida au maradhi fulani. So mimi katikati pia nilisumbuliwa sana na sauti, haikuwa yani ilikuwa tonsils, yani mpaka miaka miwili mitatu nasikia koo, yani vitu vingine vya kipumbavu pumbavu tu vilishanikutaga, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikaa nikaomba Mungu vya kutosha, kwa sababu na imani pia ya kweli ambayo iko hii siku za karibuni najiona kama niko nimerudi kwenye kodi, na ndio maana nimejaribu kupiga mishindo miwili mitatu imenirudisha, lakini hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimenikwaza, kwa sababu nilivyotoka kwenye kampuni ile Kakutana pia na mitihani tofauti tofauti, si mention mtu lakini nilikuwa nayo hivyo ya.
Pole sana mzee.
Asante.
Na vipi, ulifanya operation labda ikakaa sawa au ulipata dawa ya kutumia?
Yani huwezi amini, ni miti miti fulani tu, mchanganyiko tu wa miti miti, kwa sababu nishakunywa sana dawa za hospitali tofauti tofauti, kwenda mpaka Kenya huko wapi, vitu vingine sio vya kuzungumza, ujue vinajenga watu katika imani mbaya, lakini ilifanywa tu dai baadhi ya michezo miwili mitatu, miti miti, dua za kutosha, nikajikuta ile hali sasa hata ya maumivu ya koo nini. Ujue mimi nilikuwa nakumbuka siku za nyuma, bosi wangu yule Abdu Bonge marehemu, Mwenyezi Mungu amweke pema popote pale alipo, kwa sababu alikuwa na moyo pia wa upendo, naweza kusema nikimkumbukaga huwa hata nywele zangu naziona, kwa sababu tulizinguana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya before, kabla watu ujue ulimchezesha hapa, ndio maana vitu vikawa vingi. Alikuwa na nani, ilikuwa anaweza kukusanya watu kibao, akuja kina Zedi kina nani kina Dogi, hebu imba imba wakusikie, imba wakusikie, mnamsikia yule. Sasa ile vocal ile ilikuwa ndaga ile ka kanse. Hicho kitu kilikuwa kinanipa wakati mgumu sana. Unajua mimi kona zangu ni nyeupe lakini ni mbaya sana. Yaani kwa mtu mwenye gari ambayo haikubali kama sio Benz hawezi kukunja, unajua. Ili kwa shida ndio hiyo. Sasa ikanipa tabu sana. Lakini alhamdulillah, ya Mwenyezi Mungu mkubwa. Alafu pia muziki sasa hivi ulipofika, yani umerudi huku, sio wa kule. Yani muziki ulipoenda, yani kule kama ulikuwa juu umerudi hapa, yani katika ubunifu, yani umerudi. Ni biti tu zinatakiwa za mwendo na ujanja ujanja wa kufix. Unajua muziki ni mlindimo, mlindimo ni mchanganyiko wa sauti na mdundo. Ndio kinachotafutwa kwenye muziki basi sasa hivi, lakini sio kuwa kinanda sana. Kwa hiyo hivyo pia mimi naona kumbe tunafanya, ngoja tuangalie. Kwa hiyo kuna midundo kibao, wategemee soon, kuna Mayon tena, kuna yani vitu vingi, tutakaa tuzungumze vizuri muda si mrefu hapa.
Sawa. Mabadiliko ya mziki umeyaona wewe, yaani kama unavyosema ulienda alafu ukashuka pop, yaani ukashuka kwa sababu tunakumbuka nyimbo za kama kina Latifa kina nani, zile nyimbo mpaka sasa zina sound sana, na hata wasanii wengine nahisi wanatamani hata tufanye hata remix, nimtafuta my brother MB Dogg tufanye remix. Mimi nataka kujua kwanza hapa kukubalika kwa mziki umejipanga vipi, lakini pili, kuna labda baadhi ya wasanii wa sasa hivi walishawahi kukucheki, bwana, mimi naomba ngoma fulani nifanye remix bwana, hii ngoma vipi na vipi, hii 1 2 3.
Awapo tena wakubwa wale kabisa kupitiliza, shanaambia bwana, hey, doi tufanye hiyo, lakini kwa sababu hatujafikia tamati sikuona ni sahihi kuwazungumzia before, lakini wapo wale wasanii kabisa wa level ambazo za koma kabisa, ti bwana Dogi, hii ngoma hii naitaka niifanye, tufanye remix, niifanye tena. Naambia sawa, tukae tu, mimi sioni kama kuna tatizo. Naona pia inawezekana ikawa sehemu ya watu wakaamini kwamba iko ilishafanyaga maajabu, hata wewe ukajua. Naona ni kitu kama hivyo, sio mmoja, ni kadhaa tofauti tofauti. Latifa Suli niambia, watu washaniambia tofauti. Kuna artist naweza kukutana naye naambia, da brother, ile ngoma fulani ile auimbi mpaka unakufa tena. Unajua wanakaa wanawaza yani, wewe unaona kweli vitu vilivyokuwepo, kikubwa ni baraka tu za Mungu, kwa ama tulikuwa nazo haziwezi kutuacha kama tuna pumzi, bado zinazunguka tu area, tunatafuta namna tena support yenu na watu wengine ambao mnaweza mkajua tunaweza tukafanyaje, tufanye mziki uendelee, kwa sababu hakuna kipya wala kigeni sana katika mziki, vitu vidogo tu, ni mipango tu mingi kuliko hata kazi. Sasa hivi mimi naona ndio hivyo.
Mimi mwenyewe nikivuta picha mambo ya Latifa Sulinambi zile nakumbuka niko shule. Yani my brother MB Dogg ni kitu kikubwa sana ambacho amekiacha kwenye mziki wa Bongo Flava sana. Ulishawaza labda hizi nyimbo zako hizi ziendelee kuishi, chochote unaweza ukakifanya kwa ajili tu kuonyesha watu ladha ya mziki ambayo ilikuwepo zamani na hii ambayo ipo sasa, yani hata yani si uzirudie, si ufanye nini, labda ushawaza kufanya chochote?
Bado sijafikiria hivyo. Mimi nafikiria kitu kimoja sasa hizi, kwanza ni suit na kitu kipya chochote kile ambacho kitakuwa kinafanana. Tujue sasa hivi watu wanapiga mangoma ya club, unajua ukishafanya vile naweza kurudi kufanya remix ya hizi kazi, kwa sababu watu wengi washaniambia nifanye remix ya hizi nyimbo na nini, lakini nasema it's okay, hakuna shida. Kikubwa natafuta namna kwanza ya kuweza kusqueeze hapo midundo miwili mitatu mipya ambao akajua huyu Dogi kafanya, alafu tutarudia zile remix zile za kwetu, zile hazitusumbui sana kwa sababu ni za kwetu. Hata tukifumba macho tukipigwa biti za kufanana mule tunafanya mule.
Sasa hivi kuna platform kama YouTube.
Ipo ambayo watu wanaweka nyimbo zao wanafanya na wengine, kama uligusia hapa, nyimbo nyingi zilikuwa Bongo5, lakini pia kuna hiyo option mtu kuzichukua nyimbo zako na kuzitia kwenye account ya YouTube, kwa sababu sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana kwenye YouTube, kuna malipo, kuna nini hapo, vipi?
Ndio hiyo plani ambayo tuna nyenzo ambayo mpya ambayo ndio inaweza kusema kinaitwa tunasemaga yani ndio kitu yani unasemaga nini? Sijui wanasemaje kitaalamu zaidi, yani ndio kitu ambacho kina yani ndio tunaminyana nacho. Unajua hii entertainment ilipofikia na kule tulipotokea ni tofauti. Unajua tulikuwa tunapiga mdundo sisi, hatutegemei WhatsApp wala Instagram, lakini tulikuwa tunaenda mpaka Amerika, tunaenda Germany, tumeenda wapi, mziki ulienda, sijui ulipitia njia gani, lakini mimi nilikuwa sikuwa sina Facebook wala nilikuwa sina Twitter wala Instagram. Yeah, hivyo wala YouTube. Lakini sasa hivi mazoezi yameanzia yako hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna kipengele pale, kuna kodi, zile kodi tunataka tupewe zile kodi. Mimi unajua nashindwa kufanya kwa sababu nataka zile kodi. Nikipewa zile kodi, nikishazijua ndo naeka sasa. Wanaona mlango umefunguliwa YouTube, Doggy huyu hapa. Kwa sababu mimi naamini kwa mziki ambao niliufanya naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu si sehemu yote nitakotokea, pamoja kwamba ni siku nyingi niko tofauti kidogo, siku zinaenda, lakini kila nikitokea tunajua Doggy yule pale. Kwa hiyo naamini hata siku nikiwa YouTube nikiwaambia mimi Doggy, yani nikipata ile kodi wakajua kweli huyu ndio Doggy, kwa sababu kule ma YouTube kuna kina Doggy pia wapo. Alafu wana Doggy wanatembea na picha hii, lakini ipate kodi ambayo itakuwa ya Doggy, mimi nikafanya tu miujiza pale, watu wakajua Doggy ndo huyu. Basi mimi naamini waraia wangu wale wakarudi pa wote, nikaona hawa itanipa hope ya kuweza kupiga mishindo, na nafikiri ndio njia pekee yake ya ushindi, kwa sababu tunatafuta online na mnakujua watu. Nyinyi pia mna matatizo yenu nyinyi watu wa nani, mna kawaida moja. Yaani ngoma inalia sana, nyinyi ndio mnaenda kuisikiliza bila kujua kwamba saa nyingine huyu jamaa ana moto anawamba kiasi cha kutuambia bwana, koka tu hapo, weka hivi italia kama ile tufanye hivi. Nyinyi mnaangaliaga watu ambao wamesound, wakati mwingine ndo mnakimbizana nao popote pale walipo, lakini kwa sababu Doggy Man alinyamaza ukutoka wewe na, lakini mimi sikusemi vibaya kwa sababu ushanipigia simu mara nyingi bwana, Doggy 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 Doggy, lakini pia wakati mwingine akili ikiwa haijatulia kufanya kitu mambo yanakuwa mengi. Ila naamini sasa hivi nafikiri hicho ndio kitu cha msingi, kupewa kodi na kutusupport namna kufanya, basi tunaenda. Yeah.
Kwa kumalizia tusiongee sana. Kwanza sasa kuna mfumo wa watu kuachia EP. Zamani ilikuwa ni album na nini, lakini sasa kuna mtindo wa kuachia EP lakini pia na album. Kuna utofauti mkubwa sana. Labda kwa njia una utaratibu, labda nyimbo najua umefanya nyingi sana kwa muda ambao umekaa kimya, ni kipindi kirefu sana. Labda mtindo wa kuja kwa EP au utaanza kwa dokoa moja moja.
Yani vile nitakavyopangwa ndo hivyo nitakavyo. Unajua kila kitu kinataka, hata ukiwa mchezaji mzuri unahitaji kocha. Kocha ndo anakuambia sasa tunapiga 442 hii. Kwa hiyo kocha ambaye atakuwa mbele yangu kana bwana katika 1 na 2 kuniambia kwamba tunarudi. Huyo kocha kama tunaambia tunapiga 6, tunapiga 6. 1 1 12 12, kwa sababu sio tatizo, tufuatane na upepo ulivyo. Vyovyote vile vinawezekana.
Labda tuna mpango labda wa kukaa chini ya lebo fulani au ya kundi fulani tena kama zamani.
Sasa hizi malebo hizo naona zime nini, ingawa mimi naweza kusema kiufupi, mimi kule Omani nilivyokwenda kuna mtoto wa shangazi yangu mimi anaitwa Saif Al-Mukhair. Huyo jamaa ni ndugu yangu wa damu sana, anaumia sana pia kunisikia nakaa kimya. Kwa ana plani nyingi sana pia za kunihusu. Sitaki kuzungumza mapema lakini Prominent Line Boy pia mimi nipo, tawakilisha vitu vingine. Tunamwombea tu ndugu yetu mwingine katika 1 na 2 na 3, jua tujue tutafanyaje, lakini issue ni kwamba kinachotakiwa ni kazi tu. Hata haya makundi makundi, mimi nafikiri tutaumizana tu akili, kwa sababu kila mtu anakuwa na akili yake. Alafu siku zote unapokaa na mtu, kila mtu ana mawazo anayokuwazia kabla wewe hujamfikiria. Kwa hiyo sioni kama ni muhimu sana, cha msingi ni kazi tu ziende basi, wala sio kukutana, sio kukaa vikundi vinaletaga maneno mengi, mwisho wa siku vinaleta vita ambavyo havina sababu. Yeah.
Sasa kwa kumalizia, Mr. MB Dogg, watu walikumiss na hisi ndio huu mwanzo wa kutokea sasa, wa kwanza kuonekana. Unarudi ndio tushaanza kurudi. Mimi ningeomba ombi moja kwako, labda tunaweza kuwakumbushia labda kwa Latifa au si uliniambia kidogo tu mistari miwili tatu ili watu waje.
Bwana, uwakumbushe watu kawasisimue.
Kuna kitu kimoja ile, natamani nikuone, sijui nitakuona vipi. Natamani nikufuate, sijui nitakufuata vipi. Please baby I don't know. Sema sema sema. Please baby I don't know. Nakwagara sheri wange. Natamani mimi nikupe moyo wangu uende nao. Unikis niridhike moyo wangu upoe nao. Kama nilivyo nipende mimsela mimsela, usinia kukuacha naweza, naogopa nitajiumiza mi, ndo maana fanya miujiza moyoni usije niumiza. Naona raha, naona raha, naona mwenzako raha, naona nahisi na filigita, natamani nikuone, sijui nitakuona vipi. Natamani nikufuate, sijui nitakufuata vipi. Please baby I don't know. Sema sema sema. Please baby I don't know. Nakwagara mchumba wangu.
Hatari sana mzee. Hivi ile na gari msheri wange ile ni neno gani lile?
Nakwagara yani nakupenda sana. Hamna neno la watu tu. Unajua kwenye mziki kila mtu anakuambia lake. Wakati tunachokiona kime fit kwenye nini, nikajikuta tu nakwagara. Kwagara ni kama vile yani kupenda yani hivi yani zaidi mchumba wangu nakwagara sheri wanja nakupenda sana. Yeah.
Labda maneno moja kwa Watanzania ambao natamani wajue alafu tumalizie.
Bana, mziki ndo hakuna jipya. Ili kupata flavor tofauti ni kama ulimi, unabidi uruhusu sikio kama unavyoruhusu ulimi kula maharage, nyanya, sijui vile hivyo. Waruhusu masikio tu hivyo, wasigangane tu kwa sababu walishalazimishwa vitu fulani tofauti. Na muziki unatakiwa wawape na wasiwasi watu tofauti wasikilize. Kwa hiyo pia ninachokisema kwa maana hii nazungumzia kwamba Dogi wanamjua kivingine sana, lakini wanatakiwa wafungue masikio, nahitaji support yao, wasikilize kwa umakini, kwa sababu Dogi anavyotaka kubadilika, mtu mwingine anasema kwa nini? Unajua sisi tuna kazi moja. Ukitaka kubadilika unaambia kwa nini umebadilika? Imba vile vile. Kuna mtu mwingine anakuambia usiimbe vile, sasa hivi watu wanaimba. Kwa hiyo makengele yanakuwa mengi kichwani. Kwa hiyo nitakavyokuja ndio hivyo, wakubali kwanza, alafu mimi nikipata ile sight, unajua key, nikipata key kwamba sasa control sasa dunia tu itajua, kwa sababu bado niko kwenye mazoezi, yani bado ni kama vile mchezaji alikuwa majeruhi yuko mazoezini, yani kwa hiyo anaingia kupasha, yani mguu sasa unakaa sawa, yani wategemee tu mashuti fulani ambayo watoto wazuri watakumika, kwa sababu nilikuwa napiga midundo. Acha hizi show zao, sisi tulikuwa turekodi tunapiga midundo, watu wanalia kwenye mbao, mtu analia nini? Anakuangalia sehemu hivyo. Ujue kuna vitu vingine vya kijini vya kishetani. Ndugu yangu aliniambia nani, mganga aliniambia bwana, sisi ndugu ulifanya vitu vya kishetani wewe. Sababu ulikuwa unapiga mdundo inaanza tu uamini miujiza, watu wanalia wanaficha macho, unajua ni feeling zilifika kwenye 100 na something huko mbele, yani kitu kama hivyo wategemee. Yeah.
Mimi kwa upendeleo wangu mimi ningependa uamini miujiza hata mistari miwili tu. Mimi ni moja ya nyimbo ambazo nilikuwa nazikubali sana kama mdogo wako.
Bwana Slova, si unisaidie hiyo. Huamini miujiza mchumba, sauti ya nyuki nasikika, sogea karibu baby, time zishafika, unipe uhuru dia, nikis napotoka, tuke mlimani dia, niwe free nakopa, penzi kwa fujo maibu, moyo wangu shauteka, Rai Afrika ratidi, mimi ndo wani nasikika, hivi kwa nini dia, moyo wangu nauteka, hivi ushoboki dia, inavonipenda East Africa, yii dia, I need you dear, oh dear, I love you my baby, yee. Ujue ngoma key yake ni ya juu sana, lakini ujue Nikipiga kelele hapa raia wengine wataleta shida, ndio maana imapa hivyo, watajua tu raia.
Okay, hivi tukaa kimya kwa miaka mingapi?
Ba long time kidogo, mtoto wa kike tayari anaonekana yule bwana yule, miaka zaidi ya 10 na kitu, miaka kama 8 hivi niko kimya.
I say. Ila nahisi sasa hivi ujio utakuwa mzuri sana.
Maximum miaka.
Tunakutakia kila la kheri my brother.
Wasikilize, kuna mangoma tofauti tofauti. Kwanza nataka nianze kama mapenzi shajaa mimi nitaoa, naambia umeniteka mtima mama mpaka naboa. Ngoma kama wanazopiga wao. Lakini nafikiri kwanza wafungue masikio alafu tutasikizana huko mbele. Umeona? Sasa watoto siku hizi watundu, ningefanya hapa ningefungua wanapita afu studio wanazo magetoni, wakilala wakiwaza wanakuweka hivi Instagram. Wanapiga mdundo kesho asubuhi unaosikia, lakini tuwe pamoja. Yeah.
Asante sana.